Mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi, hapa ni katika barabara ya mzunguko, unasema barabara ya mchepuo inayopatikana hapa katika mkoa wa Arusha, ikiwa inatoka eneo hili la Ngaramtoni mpaka eneo la Usa. Sasa hapa tupo eneo la Kibaoni Ngaramtoni, pametokea ajali ikihusisha limebeba katapila juu, na huku pia ikihusisha pia gari ya shule ikiwa na wanafunzi ndani yake, likielezwa pia ikiwa na wanafunzi. Shule hii inafahamika kama New Vision na inaelezwa kwamba vifo vimetokea, lakini idadi yake bado haijatajwa, ikiwa inatajwa kwamba ni idadi kubwa hivi ya watu, kwa sababu ndani ya basi hilo palikuwepo na watu ambao ni wengi ikiwemo wanafunzi. Tumezungumza na mashuhuda ambao wameshuhudia ajali hii ambayo imehusisha magari matatu.
Mimi Bwana Melubo Peter Measi, mkazi wa Ngaramtoni, maeneo ya Kiushini, jirani na hapa ajali ilikotokea, barabara hiyo ya bypass. Ajali imetokea muda sio mrefu, gari limefeli breki kutoka huko juu, likaja kuzoa magari hapa kwenye diversion hii ya kwenda bypass, ikawa imeweza kuzoa gari la shule, ikazoa na ice la abiria na gari lingine dogo pamoja na gari lenyewe lilokuwa limefeli breki ikiwa imebeba katapila. Ndipo gari la shule lilikuwa na watoto wa kigeni wa kizungu na magari haya mengine yalikuwa na abiria, na tumeweza kuokoa watu kadha wa kadha na wengine wakuwa wamepoteza maisha pale pale.
Kwa majina naitwa David aka Davisa. David aka Davisa. Hii ajali inahusisha magari matatu. Gari la kwanza ambalo ni lori la mizigo lenye namba za usajili ya Kenya ambalo limetokea Kenya, lilikuwa limebeba hii lowbed hapa, grade excavator, ambapo ajali hii chanzo chake ni kufeli kwa breki. Gari hii imefeli breki, ilivyokuja ikafika hapa. Hapa ni makutano ya barabara ya bypass Kibaoni. Kwa hiyo ile gari ilivyofika hapa, kwa sababu ilikuwa imeshuka kwa spidi kali sana. Kwa hiyo ilivyofika hapa ikakuta kuna daladala zinazopakia hapa abiria, maanake hapa huwa ni sehemu ya daladala huwa zinapakia abiria. Kwa hiyo ilivyofika hapa, na kama unavyoona hapa kuna junction, ikakuta kuna magari mengine nayo yanatoka wapi huku yameingia. Kwa hiyo ndio ikaweza kugonga gari zote mbili, ikagonga hii gari ya shule, Costa ya shule na Hiace na gari private ya familia.
Na ndogo moja ndogo BBY.
Watu ni wengi kwa kweli, kwa sababu watu wengine yani kwa namna tulivyoona tuliweza kuokoa watu wametoka, wengine vipande, wengine wamesagika.
Wengi hawahesabiki, naokota miguu
Kuna watoto tumeshindwa kutoa kama wakiwa miili kamili kwa sababu wamesagika sana, wametoka vipande vipande, mikono, miguu, umeona Ila watu wamekufa ni wengi sana kwenye ajali kama hii.
tunaokota tunachukua, hujui ndugu zao waje waangalie tu,
Yaani hapa tunasikitika, mpaka wazungu wenyewe walikuwepo kwenye Costa, wazungu yani wazungu wenyewe wamekufa humu.
mpaka wazungu mpaka anapiga maombi ya Kiswahili, wanaomba tu Kiswahili,
Kuna mtoto wa kizungu mmoja tumemtoa pale amekatika katika, yani kila mahali amekatika, hafai.
yaani hata ana kiungo.
Lakini tunashukuru serikali yetu na jeshi la zimamoto na wananchi, watu wote wamejitoa kwa umoja bila kuangalia huyu ni nani wala nani.
Imewaisha, iliwahi kweli
Tumeshirikiana kuweza kutoa huduma ya kwanza. Tunashukuru sana kwa sababu kwa vyombo vya usalama kama fire wamekuwepo hapa. Ni ajali ilivyotokea nao hawajatumia muda mrefu, viongozi wa serikali wamekuwepo hapa.
Majina naitwa Miredo Justin. Kwanza mimi nilikuwa kanisani, nikapigiwa simu na mwenyekiti wa serikali za mitaa anaitwa Noel Saningo, akaniambia nenda pale Kibaoni angalia, nasikia kuna ajali. Nikaja hapa nikakuta watu wamejaa kweli, lakini nimekuta hawajaokolewa hata mtu hata mmoja. Ndio tukaanza pale kufukua moja baada ya mwingine. Watu waliokuwepo kama unaona basi ile gari wakati natoka kule dereva alitoa kichwa nje akawa anawaambia watu sogeni, sogeni, sogeni. Nadhani watu hawakuelewa ishara ilivyotokea, lakini kama mnavyoona tu mlango, watu wamebomoa mlango wa nyumba, wanachukua watu wanapeleka kwenye gari.
mpaka shoka
Mimi mwenyewe watu ambao nimegusa kwa mikono yangu hii miwili ni zaidi ya watu 15 ambao hao ni niliohesabu mimi mwenyewe. Tunaingiza kwenye gari, waliokufa tunaenda kuwaweka kule chini, wanachukuliwa wanapelekwa mochwari kwenye pick up.
pick up
Kwa hiyo
Watu waliokufa ni walikuwa kwenye basi ama walikuwa wapi?
yani gari ajali zimehusika kwa gari tatu, umeelewa?
kwenye haisi wote
Kuna Mercedes Benz, kuna Noah, kuna Hiace, lakini kuna Costa. Hiyo Costa ilikuwa imebeba watoto, ilikuwa imebeba wafadhili. Kuna shule ya wazungu huku chini ya Wakorea, shule ya Envision ilikuwa imebeba wazungu wengi.
ilochinja sana ni haisi, ilochinja sana ni haisi,
Kwa hiyo wale wazungu sisi ndio tumefanya kazi ya kuwaokoa na kuwapeleka pale, lakini na raia waliokuwepo kwenye
haisi imechinja na ng'oa.